Bwana Yesu asifiwe. Nina wasalimu tena kwa jina la Yesu Kristo. Nikukaribishe tena kwenye kipindi hiki cha tafakari na sala ya asubuhi. Uko nami Mwalimu Edward John, mwenyeji wa Kristo Mfalme. Kama ambavyo jana tulilianza somo letu ambalo lina kichwa kinachosema jinsi au namna ya kushughulikia vizuizi au vipingamizi kwenye maisha yetu. Nikukaribishe leo tena ambayo Bwana Mungu ametupa asubuhi iliyo nzuri kabisa, asubuhi ya neema. Basi tukaribishe kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu, asante kwa asubuhi nyingine ambayo umetupa, ni kwa neema yako na kwa wema wako. Tunaposogea madhabahuni pako kutafakari neno lako, e Bwana, umpe kila mmoja kuelewa na maandiko sawasawa na Roho Mtakatifu na kwenda kuzungumza asubuhi ya leo. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tumeomba na kushukuru, amen. Kama ambavyo jana nilizungumza kwa habari ya somo ambalo tunajifunza na ndilo ambalo linatuongoza katika maombi yetu ya asubuhi, sala ya asubuhi. Basi nikukaribishe tena siku ya leo tukiwa na mwendelezo wa kile ambacho tulijifunza jana, kwa maana ya somo hili ambalo tunakwenda nalo, tunaangalia au tunajifunza kwa habari ya vizuizi au vipingamizi ambavyo vipo katika maisha yetu. Na msingi wa somo hili unatoka katika waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Korinto, waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Korinto sura ya 16 mstari wa 9. Biblia inasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Nilisema katika somo hili kuna maneno makuu mawili ambayo tunakwenda kuyatafakari ili tupate ufahamu na uelewa sawasawa, na tutaomba sawasawa na vile ambavyo Mungu atatusaidia. Nilisema ya kwamba kuna maneno makuu mawili. Neno la kwanza ni mlango, ambayo nilisema maana yake ni pakupitia. Tafasiri ya mlango ni pakupitia. Kupita unatoka nje au kupita unaingia ndani. Katika ulimwengu wa roho kuna milango, katika ulimwengu wa mwili pia kuna milango. Vitu ambavyo vinatokea au vipo kwenye maisha ya mtu haviwi kwa bahati mbaya, bali kuna mlango ambao umeruhusu hivyo vitu viingie au vitoke. Kwa hiyo sasa tunapotafakari kwa habari ya milango tuelewe hivyo, mlango ni pa kupitia. Kama tuliona ya kwamba kwenye nyumba kuna milango, lakini pia katika ulimwengu wa roho magonjwa yana milango ya kuingia au kutoka kwa mtu, mapepo yana milango ya kuingia au kutoka kwa mtu. Kwa hiyo tulizungumza kwa habari ya milango, lakini pia tukaona kwa sehemu ya vizuizi. Lakini tulisoma kwenye kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 8. Biblia inasisitiza tena ili tuweze kuona ya kwamba Mungu ametufungulia milango katika maisha yetu. Nilizungumza, nilisema si kila mahali ambapo haupiti bali ukadhani ya kwamba mlango umefungwa. Hapana, bali kuna vizuizi ambavyo huwa vinamzuia mtu asipite kwenye mlango ambao umefunguliwa. Nikasema hivi, mpendwa mtazamaji, ukiwa katika maombi, Mungu akupe ufunuo wa kuomba basi kwa namna na kwa jinsi ya tofauti, ili usiendelee kufungua milango iliyofunguliwa, maana uwe na uhakika ya kwamba haitafunguka kwa sababu imeshafunguliwa tayari. Lakini Mungu akikupa ufunuo huu, utaanza kuomba kuondoa vizuizi ambavyo vimesimama kwenye milango ambayo imefunguliwa. Sasa katika maisha yetu huwa tunakutana na vizuizi au vipingamizi katika maeneo mengi sana, mengi sana, mengi sana, maeneo mengi sana. Unakuta watu wanakuwa wanajitahidi kweli kuomba na kuomba kwa ajili ya kupata au kupita mahali, kwa ajili ya kutafuta amani fulani, kutafuta umoja fulani, lakini hivyo vyote vinakuja maishani mwa mtu kwa sababu ya upo mlango ambao Unaweza ukaruhusu hivyo vitu viingie kwenye maisha ya mtu, au vile vibaya ambavyo vipo kwenye maisha yako, iwe ni kwenye maisha ya biashara, iwe ni kwenye maisha ya mahusiano, unatamani viondoke kwa mtu au viondoke kwako. Uwe na hakika ya kwamba wapaswa kuangalia mlango ambao unaendelea kuviruhusu hivyo vitu viendelee kuwepo. Basi ukishughulika na huo mlango, uwe na hakika hivyo vitu vitaondoka. Sasa yako mazingira na maeneo mengi ambayo huwa tunakutana na vizuizi kwenye maisha yetu. Sasa leo tutaangalia eneo la kwanza. Leo tutaangalia eneo la kwanza, nalo ni eneo la kuvuka ng'ambo. Eneo la kwanza ambalo tunakwenda kutafakari asubuhi ya leo ni eneo la kuvuka ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maisha haya ya sasa na yajayo, kila mmoja ana ng'ambo yake ambayo anatarajia au anaiendea kuifikia. Kila mtu ana ng'ambo yake, iwe ni kwenye biashara. Kila mtu anatamani apate faida kubwa kwenye biashara anayofanya, lakini pia afungue na matawi ikiwezekana, lakini pia biashara yake labda kama ni kuajiri watu wengi zaidi, kama ni biashara kukua ifike katika viwango, kama ipo kimataifa basi ifike viwango vikubwa vya kimataifa. Basi kila mmoja anahitaji aifikie ng'ambo ambayo anaikusudia. Iwe ni kwenye mahusiano, labda umeanza katika namna ya urafiki mkaingia kwenye uchumba, lakini ng'ambo ambayo mnaitamani ni ndoa. Iwe ni kwenye ndoa, kuna ng'ambo ya uzao mnaitamani sana, labda mpate watoto. Huko ndiko ambako mnatamani mfike, mtamani mvuke. Sasa hauwezi kuvuka, hauwezi kufika kwenye hiyo ng'ambo ambayo unaiendea isipokuwa kwanza kuna njia ambayo umeipita. Sasa kwenye hiyo njia huwa kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea hapo katikati. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutaangalia mfano mmoja wa watu ambao walikuwa kwenye safari ya kuelekea ng'ambo ya maisha yao ambayo Mungu aliwaahidia kwamba atawapa ile nchi, nao si wengine ni wana wa Israeli. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka unaelewa historia yake, namna jinsi walivyoanza na safari yao jinsi ilivyoanza. Basi wakawa walipoondoka kwenye nchi ile ya utumwa, picha waliokuwa nayo ni kuifikia ng'ambo ambayo Mungu aliwaahidia kwamba ile ng'ambo ina maziwa na asali, ile ng'ambo ina raha zote, ile ng'ambo ina furaha, ina amani, ile ng'ambo ina vyote ambavyo wanavitamani kuviishi katika maisha yao. Ile ng'ambo haina utumwa, ina uhuru wote ambao waliutafuta na waliulilia kwa muda mrefu. Ile ng'ambo ina majawabu ya maswali ambayo walikuwa wanajiuliza kwa muda mrefu. Kwa hiyo Mungu akawapa waweze kuona ile ng'ambo ambayo alitamani watu wote waweze kuifikia ile ng'ambo. Sasa tunaona ya kwamba wale ndugu kwa kuongozwa na Musa, lakini Mungu mwenyewe akiwa mwanzilishi wa ile safari, wale ndugu tunaona ya kwamba wanaianza ile safari ya kuelekea nchi ya ahadi ambayo Mungu aliwaahidia. Sasa wakati wako katika ile safari, kuna vitu vingi mno ambavyo vilitokea katika maisha yao. Sasa ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 14, tutasoma mistari michache alafu nitazungumza jambo hapa ili na wewe sasa ulihusishe na maisha yako uweze kuona ni ng'ambo gani ambayo unaiendea kwenye maisha yako, iwe ni ng'ambo ya biashara, iwe ni ng'ambo ya mahusiano kuelekea ndoa, iwe ni ng'ambo ya kazi kuelekea kwenye cheo kikubwa, iwe ni ng'ambo ya kwenye mazingira ya afya, labda umetoka kwenye ugonjwa sasa unataka uende kwenye ng'ambo ya uzima, ng'ambo ya afya, iwe ni kwenye ng'ambo ya elimu, uko kwenye level fulani sasa unataka ufike kwenye hatua fulani, level fulani ya elimu, iwe ni kwenye ng'ambo yoyote ambayo Mungu amekupa picha ya kwamba wapaswa kuiendea. Sasa husanisha au linganisha maisha ambayo wana wa Israeli walikuwa wanaiendea ng'ambo yao Ujiweke wewe, jifanye kuwa muhusika wewe, halafu utashuhudia Bwana Mungu ambacho atakutendea. Maana safari ya maisha yetu mwanzilishi ni Mungu, kama ukimruhusu awe mwanzo kweli. Na katika safari hiyo basi Mungu ndiye ambaye atahusika kukufikisha kule ambako anataka ufike. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitasoma katika kitabu cha Kutoka sura hii ya 14, nitaanza mstari wa 13. Kitabu cha Kutoka sura ya 14, nitaanza mstari wa 13. Biblia inasema, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Anaendelea kusema katika mstari wa 14, Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona mnanilia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele, nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Ni maneno ambayo yameandikwa katika kitabu hiki yakitusimulia maisha au safari ya wana wa Israeli, ya kwamba Mungu aliwatoa katika nchi ya utumwa. Uwe na hakika ya kwamba ni safari ambayo Mungu alianza mwenyewe. Kilio kilikuwa ni cha muda mrefu kwa sababu ya utumwa ule, walikuwa wakinung'unika, mateso yalikuwa ni mengi sana. Sasa kwa huruma zake Mungu basi akapata kusikia kilio chao, akaamua amchague mtu ambaye atakuwa kiongozi wa ile safari, naye huyo mtu akawa ni Musa. Sasa hawa ndugu walipoianza ile safari walikuwa wanakutana na vizuizi na vipingamizi vilivyo vingi sana. Safari haikuwa nyepesi, safari haikuwa laini, safari ilikuwa na maumivu, safari ilikuwa na kukatishwa kwa tamaa kwa sababu ya mwendo na vitu ambavyo walikutana navyo. Safari ilikuwa na milima na mabonde mengi. Hata wewe mpendwa mtazamaji, inawezekana kwenye safari yako ya maisha unakutana na hali kama hizo. Sasa usifike mahali ukayachukia maisha yako au ukaichukia ile picha ambayo Mungu ameweka kwenye maisha yako ukaikatia tamaa. Hasha, usije ukafanya hivyo, kwa sababu katika safari yoyote ya maisha ya mtu huwa kuna upinzani ambao huwa unajitahidi sana kumkwamisha huyu mtu asifike kule ambako anakuendea. Na uwe na tumaini ya kwamba kama hiyo safari Mungu anahusika, uwe na hakika ya kwamba utafika unakoenda, kwa sababu hakuna safari ya Mungu kwa mtu wake ambayo ishawahi kuishia njiani. Mungu akihusika kwenye safari yoyote ya maisha yako, uwe na hakika ya kwamba utafika kwenye ile ng'ambo ambayo unaiendea pasipo shaka na kwa mafanikio makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wana wa Israeli walifika mahali wakawa wamekata tamaa kabisa, wakawa wanalia, wanamnung'unikia Musa pamoja na Mungu, wanazungumza maneno ya kukumbuka hata maisha ya utumwa. Wanasema, Musa, uliona ya kwamba hakuna makaburi katika Misri, mbona umetutoa huko umetuleta katika jangwa tufie jangwa, sehemu ambayo yamkini labda walifikiri hakuna makaburi, kwa sababu maisha yao waliokuwa wanayaona kwa ile safari walikuwa wanaona kifo. Katika uhalisia kwa kweli walifika mahali ambapo palikuwa ni pagumu sana sana sana. Hata kama ingekuwa wewe, yamkini ungeweza kufikiri mambo kama hayo, labda ya kuona safari hii umeikosea, labda ndoa hii umeikosea, labda biashara hii umeikosea, kwa sababu kile ambacho ulikuwa unakitarajia sicho unachokivuna. Sasa unapofika wakati huo, umshukuru Mungu tu, kwa sababu hakuna maisha Hakuna ndoto, hakuna safari isiyokuwa na upinzani. Safari yoyote kwenye maisha ya mtu ahakikishe ya kwamba atakutana na vitu kama hivyo vya upinzani, na hivyo si vyote vinakuja kwa ajili ya kukukwamisha hiyo safari au ya kukuua njiani. Vingine huwa vinakuja kwa kukuimarisha kwa sababu ya ukubwa wa picha unayoiendea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wana wa Israeli wakawa wanalia sana, wanalia kwa sababu wakiangalia kushoto hawaoni njia, wakiangalia kulia hawaoni njia, wakiangalia mbele yao kuna bahari hawaoni njia, lakini wakitazama nyuma tumaini likawa limepotea kwa sababu wale maadui wanakuja. Farao pamoja na jeshi lake wanakuja, na hawaji kwa ajili ya kuwasindikiza, wanakuja ili waweze kuangamiza, kwa sababu walikuwa tayari wameshawapa uhuru ambao kwa hakika hata wenyewe walikuwa hawatamani sana wale ndugu waendelee kuwa huru, bali walikuwa wanatamani waendelee kuwa watumwa. Lakini sasa wanakuja ili kuweza kuwaangamiza. Na sasa wawapo katika hiyo hali, wana wa Israeli wanaangalia kwamba maadui wanakuja nao hawana pa kukimbilia, wanaanza kunungunika, wanaanza kulalamika, wanamnungunikia Musa pamoja na Mungu. Sasa Musa anazungumza maneno haya, anawaambia hivi, anasema simameni tu mkauone mkono wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa sababu anaelewa aliye mwanzilishi wa safari yao ni Mungu. Kwa hiyo Mungu ndiye ambaye atasimama katika ile vita ambayo wana wa Israeli walikuwa wanaiona. Mpendwa mtazamaji, Mungu wetu ni mwaminifu sana. Mungu wetu ni mwema sana. Akianzisha jambo lake kwenye maisha ya kwako, uwe na hakika ya kwamba atalisimamia hadi litatimilika sawasawa na vile ambavyo amekupa picha nawe ukapata kuiona. Sasa mlango huu wa wana wa Israeli ukawa umefunguliwa, lakini kuna kizuizi ambacho kinaitwa bahari kimesimama mbele yao. Na nataka uone jinsi ambavyo Mungu alivyo mwaminifu. Akamwambia Musa, una nini? Musa akajieleza kwamba nina fimbo. Yamkini ile fimbo akawa anaitumia kama mkongojo na kwa matumizi mengine, lakini alikuwa hana picha ya kwamba anaweza akaitumia katika kutengeneza njia mahali pasipo na njia. Musa akapewa maelekezo na Mungu, naye akafanya. Alivyonyosha fimbo ile kwenye maji, basi kile kizuizi ambacho kilikuwa kimesimama mbele ya wana Israeli kikaondoka. Na ukisoma Biblia yako utaona ya kwamba ni kitu cha ajabu ambacho kilitokea. Baada ya maji kugawanyika, baada ya kizuizi kuondoka, wana wa Israeli wakapita kati ya maji, kati ya bahari, kana kwamba kulikuwa hakuna historia ya kuwa na maji mahali pale, kana kwamba hakukuwa na kitu ambacho kinaitwa bahari mahali pale. Lakini kwa sababu gani? Ni Mungu ndiye ambaye alifanya njia mahali ambapo palikuwa hapana njia. Ni Mungu ndiye ambaye aliondoa kizuizi kwa wana wa Israeli ili waweze kuendelea na safari yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nawe mpendwa mtazamaji na msikilizaji, uwe na imani hiyo ya kwamba mahali popote ambapo unakutana na kizuizi kwenye ng'ambo ile ambayo unaiendea, uwe na hakika kwamba Mungu atafanya njia, nawe utashuhudia ya kwamba ni Mungu amefanya. Basi tuombe kwa ajili ya neno hili na kwa ajili ya asubuhi njema ambayo Bwana Mungu ametupa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye mwaminifu, Mungu mwenye nguvu, asante kwa neno lako ambalo Bwana umeliachilia kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Asante kwa mpendwa wako na mtoto wako huyu ambaye amelisikia. Tazama, kuna ng'ambo ambayo anaiendea kwenye maisha yake, ng'ambo ya biashara.
Anatamani apate faida zaidi kwenye hiyo biashara, anatamani apate hata afungue matawi mengine kwenye hiyo biashara. Tazama e Bwana, ana ng'ambo ambayo anaiendea kwenye mahusiano yake, anatamani afike ndoa, ana ng'ambo ambayo anaiendea kwenye kazi yake, mshahara uongezeke, apandishwe na aongezewe cheo e Bwana. Tazama, kuna ng'ambo ambayo anaiendea kwenye elimu, ya kwamba afike kwenye hatua za juu za elimu yake. Kuna ng'ambo ambayo anaiendea kwenye afya yake e Bwana, afike ng'ambo ya uzima, afike ng'ambo ya afya. Lakini tazama, kuna vizuizi ambavyo anakutana navyo katikati ya safari na kwenye safari ambayo anaiendea ile ng'ambo e Bwana. Mungu uishie milele, kwa sababu neno hili umelisema mwenyewe ya kwamba Baba, tunyamaze kimya. Basi mtumishi wako amenyamaza kimya akisubiri msaada wako, lakini kunyamaza huko e Bwana, anakukumbusha kwa njia ya maombi ya kwamba kizuizi ambacho kimesimama kwenye hiyo ng'ambo ya biashara, e Bwana, hicho kizuizi kapate kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Iwe ni kizuizi chuma ulete, iwe ni kizuizi hasara, kikapate kuondoka kwenye biashara yake katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Kizuizi ambacho kimesimama kwenye mahusiano yake kinamzuia asifikie ndoa, hicho kizuizi e Bwana kilichokaa kwenye hiyo safari yake, katika jina la Yesu Kristo, hicho kizuizi toka kwenye maisha yake. Kizuizi kwenye kazi, anazuiliwa asifikie ng'ambo ya mshahara mkubwa, mshahara ambao umeongezeka vile ambavyo anatamani, kwenye cheo ambacho anakitamani. E Bwana, hicho kizuizi ninakiondoa kwa jina la Yesu Kristo. Kizuizi ambacho kimesimama kwenye elimu yake kinamzuia asifike kwenye level ambazo anazitamani, e Bwana, hicho kizuizi ninakiondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wewe kizuizi toka, mwache huyu apite kwenye huo mlango ambao Bwana amemfungulia, aende kwenye ng'ambo yake katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Kizuizi ambacho kinamzuia asifike kwenye ng'ambo ya uzima, kwenye ng'ambo ya afya, umemzuia abaki kwenye magonjwa, wewe kizuizi toka kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Sante Roho Mtakatifu kwa kulitenda jambo hili. Sante Bwana kwa kufungua, kwa kuondoa kizuizi kile ambacho kilikuwa kimesimama kwenye njia yake. Jina lako litukuzwe. Amen. Basi uwe na asubuhi iliyo njema, mtu wa Mungu. Tukutane tena wakati ujao kwa neema ya Mungu ili tuweze kuangalia maeneo mengine ambayo tunakutana na vizuizi. Amen.